E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of challenges content, kipenzi cha uaminifu kwenye mahusiano, lakini kiboko ya wasaliti wote. Leo nipo Mabibo na hapa nipo Mabibo stand, nadhani unaweza kuona hapo nje nimetafuta sehemu nimetulia. Kuna brother amenitafuta. E bwana, huyu jamaa anapitia vitu vigumu sana kwenye maisha yake, lakini ana msongo wa mawazo mkubwa kwa sababu anapitia usaliti wa mpenzi wake, lakini at the same time anapitia usaliti wa rafiki yake. Unaweza ukaona namna gani usalitiwe na mpenzi wako, hapo hapo usalitiwe na rafiki yako. Jamaa anakuja hapa ili kuongea na mimi na nijue namsaidiaje. Kumbuka mimi ni kipenzi cha uaminifu, lakini kiboko ya wasaliti wote. Brother amsema yupo geto kwake, anakuja hapa. Ngoja afike tujue nini kinamsibu na tunamsaidiaje.
Halo.
Oa kaka,
Naam.
mimi niko hapa stand hapa, kuna sehemu fulani hapa ndani hapa nimekaa. Yaani ukifika stand hapa kama unaelekea njia ya chuo, cheki huu upande huu kuna flame hapa, kuna sehemu nipo hapa chini.
Ah, sawa, mimi ndo natoka.
Wanauza ice cream hivi hapa hivi.
Sawa, mimi ndo natoka geto hapo nakaribia.
Basi jitahidi mwanangu, maana time inazidi kwenda sasa tutashindwa kumaliza hili jambo.
Haina shida, dakika 2 hapo.
Lakini ile sehemu umeipata, kama unaenda chuo hapa hapa stand kuna sehemu wanauza ice cream hapa.
Ah, hapo napapana hapo.
Hapo hapo hamna noma hapo, wanakusubiri hapo.
Papata. Hapo.
Jamaa anasema amefika, huyo hapa anaingia mtazamaji. Nilikuwa na wasiwasi isije kawa michezo. Oa, karibu mwanangu. Kama kaa mishe vipi? Fresh.
Kama
Karibu ukae mwanangu. Sasa niliona nitafute sehemu tulivu tukae ili tuongee. Maana hapo nje kuna magari magari, unaweza kaishika hivi.
na
Hapo nje kuna magari magari, makelele makelele, kwa nikaona tusingeweza kuelewana, na ukizingatia mimi hili jambo napeleka kwa wananchi. Kama kawa fresh.
kama kawaida, fresh kabisa.
Sawa, mimi nakufahamu ila mtazamaji akufahamu, labda unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Baraka Yohana Xavier.
Ndio.
Mimi naishi hapa Mabibo.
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 Sawa. Ulinielekeza kwamba kuna changamoto mbalimbali unapitia. Ehe. Mpenzi wako na rafiki yako waelewi. Tupe historia kwa ufupi ili tuelewe nini ambacho zaidi kipo yani.
Mimi mwanangu, kama
Unaweza kusogeza kidogo mdomoni kabisa.
mimi na mpenzi wangu tupo kwenye mahusiano kwa miaka 3 sasa hivi takriban imepita. Lakini mpenzi wangu siku kadri ya siku zilivyokuwa zinabadilika toka tumeanza mahusiano, zinavyosogea mbele, mpenzi wangu nikawa naona kuna vitu kama anabadilika baada ya kujuana na marafiki zangu hivi, naona. Sasa nikasema huyu mpenzi wangu vipi, mbona kama kuna vitu sivielewi kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Nikaja nikaanza kumchunguza sasa mdogo mdogo. Taratibu nikawa namchunguza siku zinavyozidi kwenda, namchunguza, namuita hivi, yani anaruka ile, si unaelewa? Lakini siku moja sasa nikaona, nikasema huyu ngoja akija niangalie mawasiliano yake vipi yakoje. Katika kuchunguza nikaja kugundua kuwa kuna jamaa wangu wa karibu sana, mshikaji wangu yani, unaelewa? Mshikaji wangu wa damu sana, tukawa tumeivana hivi yani. Kaja kuangalia kwenye chatting zao hivi, chatting zao yani ile kama wapo kwenye mahusiano, si unajua wapo kwenye mahusiano chote.
Wapo kwenye mahusiano.
Lakini chatting nilivyokuwa yani nikitaka kushika simu yake nafungua ile ni ili niingie kwenye ile namba ya mshikaji, naona hivyo yani kama ana react ana mind.
Ana mind yani.
Nikasema basi sio shida. Si unajua kwenye haya maisha bwana, njia ya Mungu sio ndefu, ni fupi sana.
Ni kweli.
Na nikasema ipo siku nitajua ukweli huyu jamaa ikoje.
Ni mwanao kweli kweli.
Sasa anangu kweli kweli tunashare vitu hivyo. Sasa siku moja nimetoka zangu ghetto pale, nimejiandaa hivi fresh, nikasema sasa niende zangu kwa mwanangu kule, nafika pale kwake mshikaji hivyo, akawa akapigiwa simu. Unaelewa? Baada ya kupigiwa simu, jamaa hakutaka kuongea pale mimi nikiwepo. Unaelewa?
Lakini ile display ya jina pale, display ya namba, nikaona hii namba pa kama ndio ya mpenzi wangu.
Da.
Kwa hiyo nikawa nahusianisha matukio sasa.
Itakuwa aliona haja kuongea naye mbele yako.
Mbele yangu. Sasa nikasema sio shida, huyu jamaa mimi nitafuatilia.
Wewe bado ukawa unaendelea kuchunguza.
Kumchunguza. Akatoka nje akaongea na simu hivyo. Baada ya kuongea na simu akarudi ndani. Nikamuuliza mshikaji, vipi unaongea na shemeji? Akasema naam, naongea na shemeji yako, si unaelewa? Sababu tuna utani mwingi hivi. Nikasema baridi mwanangu hivi. Sasa jamaa ikatokea time yeye akatoka akaenda dukani. Kwa bahati mbaya akasahau simu ndani.
Ndani.
Baada ya kusahau simu ndani ikaingia message wakati ule ule tu ametoka kuongea. Nasema mimi unajua mimi nakupenda sana, sijui nini, yule rafiki yako Baraka simuelewi.
Anakuambia, yani anamwambia anampenda rafiki yako, wewe hakuelewi.
Rafiki yangu mimi anielewi tena.
Da.
Nikasema shida ni imekuwaje yani? Sasa ndio hivyo message ikawa inasema kuwa mimi Baraka simuelewi, mimi nakupenda wewe tu toka kitambo hivyo yani. Alafu ukizingatia yule mwanangu ni mwathirika wa ukimwi. Ni mwathirika yule mwanangu sasa.
Mwathirika nani?
Mwanangu ambaye ndo anadate na
Wewe una uthibitisho gani?
mimi yule mwanangu nimepita naye kwenye mitikasi mingi sana. Mingi sana yani. Najua kila kitu. Yeye naye anajua vitu vingi sana. Yani nje ndani tunajua. Kwa hiyo kila kitu alichokuwa anakifanya mimi najua.
Ah, jikaze mwanangu, jikaze, jikaze, jikaze. Sasa ndio maana mimi nimekuja kaka, hili jambo tunatatua. Maana yake mpaka sasa hivi umesema bado unahisi, lakini bado una uhakika. Unataka uwabananishe, si ndio?
Mimi nishathibitisha kama alishatuma message vile.
Kwa hiyo unachotaka kuacha.
Sijui nisemeje, lakini ndio hivyo yani hivyo. Message nishathibitisha yupo na mwanangu kabisa, na message washatumiana kuwa mimi tena hakuna mapenzi tena. Hakuna.
Da.
Yaani hapo hata sielewi unasaidiaje tunasovija.
Kwa hiyo sasa mshikaji umesema kwamba ni mwathirika.
Naam.
Jikaze mwanangu, tuendelee au si? Jikaze. Uko tayari? Tuliza majonzi au si? Tuongee, punguza majonzi. Uko fresh? Ehe, wewe endelea kunielezea, punguza majonzi. Kwa hiyo vipi mwana, ushawahi kumuuliza kwamba bwana kuna 1 2 3 au vipi, nini kinaendelea kati yako na mpenzi wangu? Umewahi kumuuliza?
Mwana mimi sijawahi kumuuliza ila kwa sababu najua tu hata nikimuuliza hatokaa kubali hata siku moja. Labda itokee labda akaje yeye mwenyewe akueleze na wewe ukasikia. Lakini mimi nikimuuliza mimi kama mimi najua hatokubali hata kidogo.
Na mwana umesema unaishi naye geto moja.
Tunaishi naye geto moja.
Kwa hiyo umemwacha geto.
Yupo geto.
Hajui wewe umeenda wapi.
Hajui.
Eh?
Hajui mimi nilikoenda hadi muda huu.
Yaani geto moja sasa au tangu kitambo?
Toka kitambo.
Lakini pale kuna siku ulisema ulienda kwa mwanao ndio ukakuta wanaongea na simu, sasa ilikuwa wapi?
Ile siku ile yeye ndo alienda kwa mwanake, mimi ikabidi nimfuate kule mazingira.
Ah, yaani mshikaji aliazima geto lingine.
Kwa mshikaji alienda kupoa. Sasa sijui ndio alikuwa kwa ajili ya mazungumzo hayo.
Ah, yaani alienda kwa mshikaji mwingine ambapo na wewe ulienda kwa huyo mshikaji.
Nikaenda kule geto moja.
Lakini wewe na yeye mnakaa geto moja. Unakuta message manzi anamwambia akuelewi, yeye anamuelewa yeye.
Mara kibao tu mwanangu, yani hiyo mara kibao message nazikuta, lakini mimi sitaki kumuelekeza kwa sababu
Vipi mwanamke ushawahi kumuelekeza juu ya jambo hilo?
mwanamke nilivyomwambia baada ya kuona zile message nijaribu kumuelekeza sana, lakini yani anagoma, anakataa, anasema kuwa sio kweli, sio nini.
Anakataa.
Kwa hiyo mimi ananiona kama fala hivi, sijielewi, kwa sababu mimi namba yake naijua kila kitu bwana, naelewa namba yake naijua.
Fala fulani. Da.
Kwa hiyo anapokuwa anatuma message na display kule naona anapiga hivyo yani. Kwa hiyo sijui mwanangu unisaidieje.
Kwa kama mshikaji ameathirika na ametembea na mwana huyo mwanamke, wewe una yaani una uhakika gani wa usalama wako?
Najua bwana, kwenye mahusiano mimi usalama wangu
Una uhakika nao?
na uhakika nao, kwa sababu migomo ilikuwa mingi sana yani kuna kipindi migomo ilikuwa mingi sana, kwa hiyo tukawa tukutani mara kwa mara.
Ah, alikuwa na kaza.
Alikuwa anakaa yani hivyo, yani hataki kutuonane hivyo.
Ndio anasema hana hisia na wewe.
Ona kwenye message sasa za kwa mshikaji kule ndo anasema
Ah, yani issue ya kusema hana hisia na wewe alikuwa anamuelekeza mshikaji, sio kukuambia wewe.
anamuelekeza mshikaji, sio mimi. Naona ndugu yangu, baada ya hapo mimi nikambembeleza sana yule mwanamke turudiane.
Da.
Lakini ikaja ikafika wakati ananitumia message kuwa anitaki.
Message.
Message akanitumia hadi voice WhatsApp. Akanitumia hii hapa, unaweza ukaiona. Na ukitaka kuisikiliza pia unaweza kuisikiliza.
Anakutumia kwamba hakutaki.
Anitaki tena.
Eh bana, hakutaki tena. Eh bana, ni voice note ambayo ndugu yetu alitumiwa na mpenzi wake.
Halo, sorry nakusumbua kwa sasa hivi, lakini samahani, nilikuwa nakwambiaje, kwa sababu mimi na wewe tuko kwenye mahusiano, lakini sipati furaha yoyote, si enjoy, sifanyi chochote. So kama hautojali, mimi na wewe nilikuwa naomba to quit kwenye relationship, kwa sababu ni relationship niko nao, lakini sioni faida yoyote, sioni mafanikio. I'm very tired kwa sababu naonyesha kama vile nakukea, lakini you don't care about me, huna muda na mimi, you don't listen, you do nothing. So naomba tu nisamehe kama nitakuwa nimekukosea, lakini sitamani tena kuwa na wewe. Naomba let's break up, let's it over, bora iishe mimi na wewe, kwa sababu sioni chochote tunachoendelea kukifanya kwenye mahusiano. That's why kama hutojali, kwa sababu tuko kwenye mahusiano kwa muda sasa, lakini sipati furaha, si enjoy, yani hivyo. Nadhani unaelewa, we ni mtu mzima, unaweza ukajiongeza. So usitegemee kwamba mimi na wewe tutakuwa wapenzi, na from now on sitaki unitafute. Ikiwezekana hata namba yangu unaweza ukafuta, kwa sioni chochote kinachoendelea kwenye relationship, kwa sababu tuko kwenye relationship, lakini ni jina la relationship, lakini sio relationship. So naomba kuanzia leo mimi na wewe tusahau kama tushaikuwa kwenye mahusiano, yani sahau kuhusu mimi na mimi nitasahau kuhusu wewe. Ikiwezekana hata kama una namba yangu wewe futa tu, kwa sababu haitakusaidia chochote.
Eh bana, hiyo ni voice note ya bibie. Hii voice note alikutumia lini?
Alinitumia jana. Sasa just imagine mwanangu, mtu anakwambia kama hivyo, wewe utafanyaje?
Da. Naomba ujue. Mshikaji vipi tukimuita hapa na nadhani anaweza kuja?
Anaweza akaja, anakuja vizuri tu tena.
Anaweza akaja. Sasa sikia, mimi nataka tumpigie mshikaji aje hapa. Akisha kuja yule si mshikaji wako, tutamuomba ongee ukweli. Kama ni kweli mshikaji wako kutoka moyoni sio snitch, naamini ataongea ukweli. Akishaongea ukweli hapo tutapata cha kufanya. Sasa wewe umesema mwanamke humtaki tena.
Mimi simtaki.
Ila unachotaka ukweli uwe wazi.
Nataka nijue tu hivyo tu. Ukweli tu tujue, yani nijue kuwa bwana yule sio demu wangu tena, kwa sababu ndio hivyo tena, ashakuwa na kaingia kwa mshikaji, mshikaji mwenyewe ndio hivyo ana kipengele chake ndio hicho. Sasa mimi tena mapenzi ya nini?
Bwana mtazamaji, hapa ninachofanya ni kumpigia rafiki yake na jamaa afike hapa, kwa sababu hao wanaishi geto moja. Kwa hiyo amemwacha geto kwa maelezo yake. Kwa hiyo tuone kama ataweza kufika. Akifika mimi nitamuomba aongee ukweli kama ikiwezekana, na akikubali kuongea ukweli, hapo ndo tutajua nini tunafanya. Lakini nikusii wewe unayenitazama, epuka kushare mahusiano na yani kushare mahusiano ni jambo hatari, kwa sababu unaona kama alichosema huyu jamaa, hatuna uhakika na sitaki kuthibitisha, lakini anasema yule mwanae ni muathirika. Sasa vipi hali ya mpenzi wake kwa sasa? Vipi akijua? Vipi akisikia? Atakuwa katika hali gani? Mimi nampigia ili tuone nini tunaweza tukakifanya. Make sure umesubscribe my YouTube channel na mnifollow. Bwana, ngoja sasa hapa nipe namba ya huyo mwanao ili niweze kumpigia. Bana, inatisha, usiombe akukute.
Namba hiyo hapo.
Kwamba hii namba ya mshikaji nayo ipo kichwani.
Namba ya mshikaji ipo kichwani, kwa sababu mimi naye tumefanya mambo mengi sana pamoja, tuko pamoja hivyo, yani namba yake lazima niwe nayo kichwani, kwa sababu kuna mambo lazima inaweza, unajua tu katika maisha ya binadamu inaweza ikatokea leo hii hauna wa kumsaidia, kwa hiyo lazima uwe na namba ya mtu ndio yote unachukua.
Ngoja nimpigie sasa. Wanakwaje? Halo?
Halo?
Hey.
Inakuwaje?
Fresh mzee nani hapo?
Ah, naitwa Ivan.
Eh, ndio.
Christopher Mapunda. Christopher Mapunda.
Wow, unamfahamu Baraka? Halo?
Kusikii mzee, kusikii.
Halo, nasemaje unamfahamu Baraka?
Eh, namfahamu.
Uko wapi sasa hivi?
Hapa mimi sasa hivi niko Mabibo hapa.
Ah, sawa, niko Mabibo stand hapa. Baraka mpata shida kidogo. Kwa hiyo ametoa namba yako uje ili uweze kuja kutoa msaada. Sasa sijui unaweza ukaja hapa.
Wewe uko sehemu gani?
Niko Mabibo stand hapa, niko Mabibo stand. Kuna sehemu anauza ice cream hapa ndo tumemweka kwa ndani hapa.
Ah, ni rahisi kipindi hapa ya nini ya magari ya nini ya makumbusho hapo.
Ndio, njoo hapa, fanya haraka.
Ah, basi sawa, ni pamoja niko hapa na mbali.
Sawa, jitahidi, sawa, jitahidi nakuomba sana.
Ah, sawa.
Ah, sawa. Bwana mshikaji amesema anakuja.
Tunamsubiri hapa aje aongee ukweli, aweke wazi mambo yakae wazi basi.
Lakini wewe ameshindwa kukuweka wazi kabisa.
Mimi kashindwa kuniweka wazi hadi nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu kwa kuona message, ila yeye hajui hicho kitu.
Lakini kwa kuwa ghetto mnaishi ghetto moja, yeye amletagi demo hapo au?
Amleti demo hapo, sijui anakutana wapi hata sijui.
Da.
Labda anamleta wakati mimi sipo, sijajua sasa.
Bwana mtazamaji, na tisha tunamsubiri rafiki yake afike hapa tuone je, anaweza akazungumza chochote. Noma eh? Ndo hali halisi hiyo. Alafu mnataka tuache kufanya eh? Haiwezekani kuacha. Kwa mwanangu ilikuwa dharau mchele.
Dharau sio bora.
Vipi mambo ya huduma, lakini bado yule ulikuwa unamzingatia, anakuwa anaomba.
Ela bado nikaa namzingatia, hata yeye kwenye voice note yake anasema hafaidiki chochote, lakini mimi mwenyewe namzingatia kinoma yani. Vitu kibao mimi namfanyia, lakini hivi vyote havikumbuki kwa sababu yeye yupo na mshikaji, unaelewa?
Da.
Mambo mengi sana nimefanya kwa ajili yake, lakini hivi vyote kashavitoa akilini mwake.
Inatisha sana kwa kweli. Bana tunamsubiri afike. Wewe nimchukulie kiti hapo, wewe nimchukue mshikaji kiti nje hapo, vio vitatu niweke kiti hapo. Kaa hapo hapo, wewe tulia hapo hapo.
Haina noma. Haina noma.
Bana nimeweka kiti, tunamsubiri mwana afike. Oh, anakuaje? Kama kaa. Karibu.
Asante.
Mbona kama una wasiwasi?
Hamna, wako umeniambia ana shida na bwana nimekimbia chapu. Mwenyewe sio nimekuja chapu tu hapa.
Mimi unanifahamu?
Ah, mimi nakuonaga tu.
Unanaga wapi?
TikTok huko kwenye challenge na nini. Si Ivan wewe.
Ah, sawa basi. Sawa, kama unanipata basi kaa hapo mwanangu. Naomba mpe maiki huyo jamaa samani. Oh. Inakuwaje mwanangu?
Fresh mzee.
Wanakuita?
Chris Talent.
Chris Talent, Christopher.
Christopher, ila Chris Talent inapendeza zaidi.
Ah, sawa. Huyu jamaa unamfahamu hapa?
Huyu brother. Mwanangu yani.
Geto moja kabisa.
Geto moja fresh.
Fresh.
Na kila yeye nimekula mimi, akishikana njaa yeye nimekaa mimi njaa.
Yaani damu damu.
Damu damu yani.
Sasa mwanangu, mwanangu kuna changamoto anapitia, unazijua?
Ndio. Ah, changamoto. Sababu kama changamoto akipitia basi nimepitia, basi kama anapitia changamoto ambayo sijui, labda hajaniambia.
Kwa hiyo hujui kama anapitia changamoto.
Mimi sifahamu, sababu ninachojua mchana tumekula fresh. Sasa hivi jioni ndo tunahangaika tunakula nini haijulikani, ila tutakula tu, iko hivyo.
Unajisikiaje endapo ukiwa sababu ya huyu mwanao kukosa furaha, utajisikiaje?
Ah, hiyo ngumu hiyo, yaani lazima ajisikie vibaya kwa sababu ni mwanangu, akishakosa furaha dakika za mwisho inakuwa haiko vyema.
Na haiwezekani wewe kumkosesha hiyo furaha, si ndio?
Haiwezekani hata siku moja, siwezi. Sababu ni blood yani.
Sawa mwanangu. Naona umeingia hapo, umeniona tu umeshtuka. Sasa umeshtuka nini?
Ah, sasa kwa sababu nilichoshtuka ni nini? Kwa sababu umenipigia simu mwambia ana shida. Kwa hiyo nikajua labda nitakapokuja hapa nitamkuta labda sio labda kapigwa, sio labda na midamu na nini, ndio maana nilivyokuwa nimeelewa mimi, ndio maana ghafla nimekuja hapa chapu. Sasa
Shida anayo, sema sasa shida yake sio ya kupigwa midamu, yani ameumia ndani kwa ndani.
ndani kwa ndani. Sasa hajawahi kuniambia ni shida gani sasa.
Aha.
Sasa imekuwaje amekwambia wewe?
Sawa, usijali, usiwe na haraka, kuwa mpole.
Ndio.
Kila kitu utakijua.
Ndio.
Wewe Sawa mwanangu. Chris, unamfahamu Priska?
Priska.
Eh.
Priska nayemjua mimi ni shemeji yangu.
Shemeji yako.
Sasa yani kama kuna Priska mwingine unayemzungumzia ambaye ni anadate na wewe blaza hapa. Yaani kumbe ni mke wetu sisi, yani kwa kuwa ni blaza ndo naigusa.
Mke wenu.
Mke wetu kwa kuwa blaza ndo ana, kwa sababu unajua demo blaza nayo wako. Ya, kwa upande mmoja sababu hata vipengele tunakuwa unazuia wakati wa fulani kama blaza anakuwa iko hivyo. Yes.
Lakini sio kwa maana nyingine yani.
Sio kwa maana nyingine.
Sawa, Priska wewe una ukaribu naye upi?
Ni shemeji tu, hamna ukaribu mwingine zaidi ya hiyo.
Hamna. Una namba yake?
Namba yake ninayo yeye.
Una namba yake? Umemsave vipi?
Sasa kwenye kumsave hapo.
Naomba nione namba yake ulivyomsave. Ili na sisi tuone bwana namna gani tunatakiwa kuwasave shemeji zetu, au sio mwanangu?
Ndio.
Mtazamaji ananionyesha alivyomsave shemeji yake lifetime. Kwa nini sasa umemsave lifetime? Yaani umekuwa na maana gani? Labda unaweza kutuambia.
Lifetime.
Mike iwe mdomoni hapa.
Lifetime nachomaanisha kwamba ni wakati. Ni wakati nikimaanisha kwamba yeye ndio kila kitu katika maisha yetu mimi na blaza.
Ndio maana ukamsave lifetime.
Ndio nikamsave lifetime kwa sababu yeye naweza nikasema ndo anayetufanya mimi na blaza tuwe tuna enjoy, tuna furahi. Akiwepo yeye kila kitu kiko fresh.
Mpenzi wako umemsave vipi? Una mpenzi?
Mpenzi kwa sababu mimi si date, niko single.
Au uko single?
Sababu kuna madudu alishanikutaga zamani huko. Sasa hivi sitaki hata kusikia kinaitwa mapenzi mzee. Yes.
Mpenzi wako mfano angekuwa mpenzi wako ungemsevuje?
Ningemsave Mia Mall.
Mia Mo.
Yes.
Kati ya lifetime na Mia Mo neno lipi lina uzito?
Mia Mall kwa sababu ni maisha ya mapenzi, kupenda.
Sawa.
Yes.
Issue ipo hivi.
Ndio.
Mshikaji hapa ana malalamiko juu yako.
Sahihi.
Nikwambie?
Yapi sasa?
Malalamiko yake ni kwamba wewe mtu ambaye amekuamini unamzunguka.
Ndio. Namzunguka.
Yaani issue ipo hivi, wewe una date na mpenzi wake. Kwa maelezo yake ambayo amenipatia mimi. Sio maneno yangu, ni maneno yake, ila mimi namsemea kwa sababu ya yeye hawezi kukwambia. Na anasema kitu kama hicho alishawahi kukuuliza ukamkatalia. Je, hilo lipoje?
Blaza, hakuna ukweli kwenye hilo swala. Sababu ni vipi?
Hakuna ukweli.
Sababu ni vipi? Sababu ile ni shemeji, alafu dakika za mwisho wenyewe wanasemaga shemeji ni mke wa kaka. Akishakuwa mke wa kaka basi imekuwa ni hivyo. Haiwezi kubadilishwa zaidi ya kuwa hivyo.
Sawa, una mahusiano naye kabisa, hata siku moja, hata kutongozana kabisa.
No, ndio. Na iko hivyo, iko hivyo, iko hivyo. Kabisa, ni sina mahusiano naye.
Kuwa mkweli mwanangu. Kwa sababu gani unajua nakwambia hivyo? Urafiki wa mwanamke na mwanaume unaisha. Na ndio maana hata mume akimwoa mke atazaa naye watoto, wataishi, itafika wakati wanaweza wakaachana.
Ndio. Sahihi, sahihi.
Lakini undugu wewe na kaka yako utaisha?
Huwezi ukaisha kama.
Hauishe.
Yes.
Sawa, undugu hauishi, lakini mapenzi yanaisha. Hivyo ni bora uutunze zaidi undugu, kwa sababu mwisho wa siku ndo atakuzika. Mwanamke anaweza akampata mwanaume mwingine. Kuwa mkweli, niambie ukweli.
Ndio.
Si unaona kama mambo ambayo mimi nafanyaga mtandaoni?
Naonaga.
Si umesema unanijua? Na mambo hayo unaonaje?
Naonaga.
Sawa, sasa wewe imefika kwako, kuwa mkweli. Mimi ninachotaka useme tu ukweli, usitaki tuzungushane zungushane sana, tutazunguka sana itakuwa haina maana. Ili eneo la watu tu nimeazima, nimeomba kushuti kwa muda fulani. Kwa hiyo niambie tu ukweli afu tujue jamaa kusamehe.
For sure, for sure, for sure, ukweli ambao usiojificha. Ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli, yes, yes.
Ni kweli. Ilikuwaje ukaingia kwenye mahusiano na shemeji yako ukiwa unajua jamaa anaishi? Uone kama ni hapo umetengeneza uadui kati yako wewe na yeye jamaa?
Blaza, kuna vitu hata ile kalingalikuwa wewe leo hii ukakutana na hiyo situation.
Mike tukusikie.
Yaani hata kama leo hii wewe ukakutana na hiyo situation, huwezi kutoboa bro.
Kwa ajili gani?
Yaani huwezi kutoboa na kuhakikishia.
Kwa ajili gani? Ndiyo, kwa ajili gani?
Sababu yani sasa naweza nikazungumziaje? Yaani alikuwa ni kiungo alafu kaniachia mimi nimalize. Ndio alichokifanya.
Yaani wewe tuelezee tu vizuri kwamba ni kipi ambacho kilisababisha ukadate na shemeji. Ukizunguka zunguka inakuwa haina maana, mimi sikuelewi.
Yaani ni yeye ambaye amehitaji hilo swala. Na mimi nilisisitiza sana kwamba haiwezekani, ile dakika za mwisho ikafika hatua sasa ikawa ni kikwazo, yani mpaka nikaona da siwezi kufanya lolote tena sasa ikafika sasa.
Yeye ndo alihitaji kudate na. Alikuwa yeye ndo anakutaka wewe.
Yes.
Na ndio maana ukamsave lifetime.
Yes, for sure.
Kwa hiyo lifetime maana yake na wewe umeridhia hivyo kudate na shemeji yako.
Da, naweza nikasema hivyo bro, kwa sababu yani ilifika hatua nikashindwa kujua nafanyaje. Yani for sure, yani nikashindwa kujua nafanyaje bro, huwezi amini. Yani unajua kuna vitu unafanyiwa na mwanamke huwezi kutoboa bro, mwenyewe unafahamu. Yani watu ambao labda wanaelewa wameshakutana hizo situation hapo wananielewa nazungumza nini. Kuna situation unapewa na mwanamke huwezi kutoboa.
Kwa nini ukumwambia huyu jamaa ulipokuwa unaona hizo dalili?
Impossible, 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 huwezi kusema bro.
Huwezi kusema hata siku moja.
Unajisikiaje kuendelea kudate na shemeji yako ikiwa mwanao anaumia roho ndani kwa ndani? Unajua mapenzi yanaumiza mwanangu.
Naelewa.
Unajisikiaje kumuona mwanao anaumia?
Ah, very sorry mzee wangu.
Umesema kwamba yeye ndo alikuwa analazimisha.
Yes.
Naomba kithibitisho chochote ambacho kinaonyesha yeye alikuwa anakulazimisha wewe kuwa kwenye mahusiano. Kwa sababu mshikaji anasema ana 100% wewe ndo tatizo.
Hapana, tatizo sio mimi bro.
Sawa.
Ni mke wake.
Sawa, nionyeshe basi iko kithibitisho au una kithibitisho chochote? Naweza nikapitia chati zenu labda.
Kithibitisho ninacho. Kithibitisho ninacho.
Unacho?
Yes.
Bwana mtazamaji, jamaa anatuonesha kithibitisho cha kwamba shemeji yake ndo alikuwa anamlaghai yeye waingie kwenye mahusiano. Inaumiza sana kwa kweli. Mtu ambaye walikuwa wanaaminiana marafiki, leo hii jamaa anaenda kwa shemeji yake bila kujali kwamba jamaa yake alikuwa anaishi pale. Kuna magonjwa, kuna vitu kibao kwenye mahusiano ya kushare, especially watu wa karibu.
Najielewa nini? Nimetokea kuelewa.
Yaani maana yake kwa mfano leo hii mimi nikashare demu na meneja Selenge, kitu ambacho kinafikirisha. Hii ni hizi ni nini na Mike, tukusikie voice note.
Hizo ni voice note ambazo nishakuchat naye kabla.
Nini, mimi natokea kukuelewa sana, sijui kwa upande wako inakuwaje, yaani nakuelewa. Nini, mimi
Hii ni kitambo sasa.
Hiyo yeye yani ni kitambo, hiyo ni siku ya tatu, siku ya nne leo.
natokea kukuelewa sana, sijui kwa upande wako inakuwaje, yaani nakuelewa.
So sababu ni kitambo, hamna.
Unanielewa kivipi? Maana neno kukuelewa ni neno bana, yani kama unanacha dilema hivi unanielewa kivipi? Yani sijajua sasa kwa hivyo yani unanielewa kivipi yani? Kifunguka labda.
Mimi nakupenda jamani, mimi natokea kukupenda,
Kabisa na ndugu yangu na nakuelewa na nakupenda sana, na always huwa ananiambia hivyo kwamba nakupenda sana. Alafu leo unakuja kuniambia kwamba unanipenda mimi. Yaani kivipi yani inakuwaje? Yani from nowhere watu kunipenda mimi yani.
yaani simuelewi kabisa, alafu yaani ana vitu fulani sivielewi, yuko tofauti na mimi, yaani tunatofautiana vitu vingi kiasi kwamba hata kutoka hatutoki au hatufanyi nini. Kwa hiyo hata kusema ni mchumba wangu yani inakuwa ngumu, but unajua wewe unanikea, nikiamka unanitafuta nini hivyo, yani inanipa moyo, lakini ndugu yako hanifanyii chochote kabisa yani
Sasa kukupokea, kukutafuta, yani sasa mimi si kama tu blaza, kwamba mimi nakupokea mimi sasa mpokea blaza, sababu yule ni ndugu yangu, umeelewa? Yaani napokuwa nakuja kuna kujali mimi kwa kuwa ni yeye, yani kifupi ni mke wetu, maana yake na wazazi labda niseme hivyo ni mke wetu. Sasa ni haki yangu kujali, umeelewa? Ila sio kwa upande huo ambao unanipeleka wewe huko upande huo. Impossible mimi kwenda, hiyo ni tight diengo yani kwa ufupi, yani ni ngumu yani kwa ufupi kwenda huko kwenye upande unaonivuta sasa hivi, kwa sababu ni brother, alafu sio yani kusema labda ni nini, ni ndugu yako kabisa.
unanijali kwa wakati, lakini ndugu yako nikimwambia it's like yani hajali chochote, sijui unanielewa. Nikimwambia baba maybe na shida haji kwa wakati, lakini wewe ndio hivyo, ingawa ni shemeji, lakini nikikwambia maybe na shida na wewe right now, yani unakujaga kwa wakati, yani unajali kuliko ilivyo kawaida. That's why unanivutia wewe zaidi ya ndugu yako. That's why nakwambia, yani ndio maana nimetokea kukuelewa wewe kuliko ndugu yako.
Ah, hiyo noma. But sawa, it's okay, nimekuelewa. Ila kama nivyo let's keep.
Haya ni maongezi yenu, inaonyesha muda miezi miwili mitatu nyuma, si ndio?
Ndio.
Mpaka hapo inatosha. Maanake baadaye ukamkubalia, si ndio? Lakini uliniambia kwamba ile namba ya kwanza umenionyesha ulisave lifetime, inaonyesha ni ya normal. Hii ya WhatsApp umesave 100 mo. Na wewe kwa maelezo yako 100 mo ndio ina define mapenzi.
Yes, for sure.
Unalipi la kusema mwanangu, labda kwa mshikaji, kabla mimi sijaongea chochote?
Da. Mwanangu sina cha kusema tu zaidi, mimi nilichotaka kujua ni ukweli, tuwekane wazi, ijulikane tu kuwa yeye ni mpenzi wake, ingawa inauma sana, mtu wako wa karibu unamwamini hivyo, lakini anakuja kukufanyia mambo hayo afu kisirisiri bila kujua, yani mipango yao ya kimya kimya wanapanga, unaelewa? Sasa mtu kama huyo anaweza hata wakakubaliana kuwekea hata sumu hivi,
Impossible, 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 impossible.
unaelewa? Wanaweza,
Yaani hiyo kweli, kama umeweza kumzunguka ukaenda kudate na ushindi kumwekea sumu, na maana mnakaa geto moja.
Ah, impossible. Ah, mna. Kuna level ila haiko.
Au wewe unasemaje mwanangu?
yani hicho kitu hakishindikani kama wanaweza kupanga vitu kimya kimya. Isitoshe hapo hata geto langu pia limetumika kwenye kufanya hayo mambo. Maana mimi na yeye jamaa tunaishi. Usikute mimi naondoka pale, mimi naondoka naenda kwenye mishemishe zangu, yeye anamuingiza tena pale geto, ananizunguka yani short. Sasa atashindwa hata kuniua.
Sikia mwanangu, kwenye hiyo issue samahani, lakini kama naingilia, lakini sasa ndio ishakuwa. Wewe na mwana mnaishi geto moja, si ndio?
Ndio.
Wakati huo hoja wewe ulikuwa unaishi na demu wake. Vipi mazingira ya kukutana? Mlikuwa mnakutana pale au?
Kuwa tu mkweli yani.
Hapana, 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 hapana.
Ndio pale mjawahi kukutana kwa huyu jamaa.
Hapana. Sijawahi kuja naye pale. Japokuwa anapafahamu kipindi kuja na msela. Yaani sijawahi kuja.
Kwa hiyo ulikuwa unampeleka wapi?
Kuna geto la mwanangu ambalo nawaga nampelekaga huko.
Kwa mwanao mwingine.
Mwanangu mwingine.
Kwa nini sasa ulikuwa unampeleka kwenye geto ya mwanao na umpeleki pale ikiwa amefikia kuwa hatua ya kuwa miamo wako?
Yaani kisheria tu, kwa sababu unaweza kuta kuna vitu vile vitu vinatokea ghafla. Unaamini kwamba mtu katoka, kaondoka, mwisho wa siku muingiza chura ndani, uko katika kusebenza, katika kuzingatia mambo kama hivyo, unakuta mlango unagonga mwanako huyo hapa. Sasa ile kitu nikawa naogopa. Sasa imetokea, imewatokea sana watu vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ndio kawa unampeleka kwa mshikaji.
Yes,
Sasa mimi naomba tufanye kitu kimoja, wewe tusaidie mimi na huyu. Maana alikuwa anataka kujua ukweli, baada ya kujua ukweli anataka awakutanishe, yani wewe na mwanamke awafumanie ili apate sababu rasmi sasa ya kusema ameachana na yule mwanamke. Upo tayari kumsaidia mwanao kwa hilo?
Kwa sababu kama kufikia hapo mimi niko tayari.
Uko tayari?
Ndio naweza nikafanya hivyo.
Sasa sikia, mpigie huyo mwana ambaye unamwazimaga geto, anaweza akawepo kwake sasa hivi.
Yes, yupo.
Yupo? Mpigie huyo mwanao ambao unamwazimaga geto. Mara baada ya kumpigia, muazime tena geto.
Hayo haina haja ya simu.
Haina haja ya simu.
Hiyo nikifika pale yani nikipiga
Ah, basi kama hivyo mpigie mwanamke. Anaweza kukubali sasa hivi kufika?
Demo achomoi blaza.
Muda.
Blaza, mimi naomba usukani achomoi.
Eh?
Hawezi kuchomoa.
Kwa hiyo una raha kabisa mwenyewe.
Hamna, yani sasa ishafika hiyo hatua sasa, si lazima tusolve kama hivyo.
Poa, mpigie manzi mwambie afike kwa hapo mnapokutanaga.
Sasa dakika, sasa hapa dakika 6.
Una dakika? Mimi nitakupa simu yangu utumie dakika. Mtazamaji, nampa simu yangu jamaa hana dakika. Mpigie huyo manzi, mwambie mkutane hapo mnapokutana. E bana, anampigia rafiki yake ili aazime geto. Baada ya kuazima geto atampigia mpenzi wake ambaye ni mpenzi pia wa jamaa afike geto. Alafu tukamalize shughuli, tujue ukweli, tuache uchafu tunatupa pembeni. Weka tu, iweke mic isikilizishe kwenye simu hapo.
Poa, ni aje mwanangu sasa?
Ah, fresh mzee, inakuaje bro?
Kama kaa unyama.
Ah, ya unyama mwanangu. Sema unasikia matalent?
Ya, nipange.
Na mwanangu nina kipengele hapa mwanangu.
Vipi iko kale?
Ah, mwanangu nataka niuone leo mwanangu kwa shemeji yako. Sasa unajua mwanangu mazingira naniu ya ghetto mwanangu inakuwa kipengele mwenyewe, si unaelewa kwa namna moja au nyingine.
Ah, kwa wataka kuingia maskani pale.
Eh, nataka niingie maskani pale mwanangu nikajirumbua sasa unajua.
Sema nini mwanangu?
Eh.
Sio kesi, ila itabidi uzingatie hata teni si mwanangu, tunajua maumeme nini, tunajua jua.
Sasa hii usiogope mwanangu, imeisha hiyo. Ngoja nikajirumbua sasa hapo.
Poa, mimi nipo Kariakoo hapa, kuna vitu na post, ila funguo nimeacha juu ya mlango kule, kwa hiyo hakika yani.
Ah, pale pale juu ya mlango eh.
Eh, utanitumia lakini.
Ah, ila wazee hawapo wale.
Wapi?
Wale wazee wameondoka pale.
Eh, hapo.
Basi bless brother, basi.
Poa, fanya kweli.
Haina noma.
Amsemaje mshikaji?
Fresh.
Hapo ampigie dem basi muombe.
Kateni kwanza tu.
Mbona uweki dakika mwanangu, unamiliki demu mkali afu uweki dakika?
Ah.
Umemkosea sana mwanao mwanangu. Weka tu hapo isikilizishe tumsikie. Muombe mkutane pale, mwambie aje tukamalize jambo. Usahau kujitambulisha, ajue wewe nani.
Halo.
P mambo.
Halo.
Mambo. Aldo.
Halo. Mambo.
Poa. Mzima.
Mzima, sio.
Niko poa. Uko wapi mamangu?
Niko mtaani hapa. Niambie.
Can we meet today? Tunaweza tukaonana majira haya sasa hivi, maana na shida kidogo, na kipengele hapa kidogo. Da, si unajua.
Jamani.
Ah, usinifanyie hivyo bwana. Sasa nisipokuja kwako nitaenda kwa nani mimi tena?
Sasa hivi jamani.
Sasa hivi kweli eti please fanya hivyo basi. Sasa hivi.
Uko wapi?
Sasa hivi hapa niko naelekea kule tunakokutanaga kule chini. Si unapajua kule?
Ah.
Kwa kama si utabolt sio hapo, si utafanyaje, sijui mradi ufike, fanya haraka. Kama ni kubolt utabolt, I will handle it. Utafidia chochote utakachotumia. Umesikia mamangu?
Haya, sawa, usijali, nakuja.
Okay, nakupenda.
Haya, nakupenda pia.
Haya. Nice moment.
Wakaka vipi, si tunaenda?
Naenda mwanangu.
Chochote cha kumwambia mwana kabla hatujaenda.
Da. Yaani mimi mwanangu sasa nikisema niongee chochote uongo tu, ila sema uzuri ukweli umejulikana. Mimi sina noma hivi. Wenyewe watajuana kwenye vipengele vyao baada ya hapo. Mimi uzuri nimeshajua kila kitu, naye kashajua. Hivyo tu free. Ila siku nyingine aweke mambo wazi tujue.
Chochote cha kumwambia mwanao kabla hatujaenda huko mwanangu.
Bah, mwanangu mimi labda ni ask for forgiveness.
Alafu inaonyesha mwanangu demu unampenda kinoma. Naona hata unavyoongea naye kwenye simu hapo. Ni ya uliendo nini Kiingereza Kiingereza. Sikia mwanangu. Wanawake watakukosesha kila kitu kizuri usipowatumia vizuri. Lakini ukiwatumia vizuri watakupa kila kitu kilicho chema. Umeona? Kama hivyo mwanangu unamzingatia mwanamke, kumbuka unajenga uadui upande wa pili wa mwana mwanangu.
Yes, I get you.
Sijui umenielewa?
Sahi, sahi.
Ehe. Sijui umenielewa mwanangu?
I get you, my man.
Kama umeelewa kauli yangu mwanangu, ina maana kubwa. Una furaha nimekuona hapo unavyoongea naye, sijui nini nini Kiingereza Kiingereza sawa. Lakini kumbuka kesho kesho kutwa kama ameweza kumsaliti mwanao, hatashindwa kukusaliti wewe kesho kwenda kwa mwanaume mwingine. Wewe kama una chochote cha kumwambia mwana mwambie, kama huna twenzetu huko sisi tukamalize ya kwetu, tumuone mnafiki, tumalize jambo, mwana aanze maisha yake mapya, sio kukaa na mawazo.
Labda tukamalize tu kwanza tu. Hao wengine mimi na wewe tutaongea.
Una chochote hata cha kumwomba samahani mwanao? Kweli mwanangu, are you serious?
Ah, tutaenda hicho. Yaani mimi na wewe tutakaa tutaongea hilo swala.
Mtaongea.
Yes.
Ongea hapa hapa mbele ya kamera, watazamaji wakusikia kama kweli umejutia.
Da, wa bro. Mimi labda niseme I'm so sorry kwa hilo. Kwa sababu unajua mimi nimeeleza uhalisia ulivyo. Sio kama ni mimi nilimfuata. I'm not asking for the dating to her. Ni yeye ambaye alikuja na mimi ilifika hatua nikashindwa kujizuia. Mwenyewe unafahamu sio wanaume brother.
Sikia mwanangu, unaongea sana. Ghetto lipo maeneo gani?
Up down chapo tu.
Kunaitwaje?
Hapo Mabibo mwisho kwa chini kidogo hapo.
Mabibo mwisho kwa chini. Mtazamaji, tunaelekea Mabibo mwisho kwa chini. Nini kitaenda kuendelea? Twende ukaone huko huko. Unachotaka kujua ukweli uwe wazi, kila mtu achukue 50 zake. Mwanamke kama huyu hajatulia, washikaji kama wazinguaji, ni bora ukweli uwe wazi afu kila mtu aendelee na maisha yake. Sasa kama hivi mnaishi ghetto moja afu mambo kama hayo, unafikiri mtu anaweza kufanya kitu chochote? Wasikia mwanangu, twenzetu. Oh, brother, oh, nakushukuru sana mwanangu. Thanks for your time. Meneja pale atakuzingatia chochote kitu. Namba yako nipatie kwanza. Naweza siku yote nikapotelea mitaa hii hapa. Kameramani. Tuelekee. Mtazamaji. Unyama. Ngoja niipige. Tangulieni tu wanangu. Kameramani tuondoke.
Kikulacho kinguoni mwako, yani rafiki yako ndiye adui yako. Kikulacho kinguoni mwako, yani mpenzi wako ndiye adui yako. Penzi konyo konyo mapenzi, mapenzi konyo konyo mapenzi, mapenzi konyo konyo mapenzi, mapenzi konyo konyo mapenzi, siyataki tena.
Nyumba gani hapa sasa? Twende taratibu taratibu kaka. Si huko. Twenzetu. Bana kameramani kuwa makini, hii mitaa mabibo watata sana. Twenzetu, twenzetu. Kwa mwanangu mbona haraka sana mbele? Sio hatukuamini unajua. Twende taratibu taratibu tu mwanangu. Habari zenu? Sasa kaingia na viatu tu.
Vipi tuingie? Hapo. Kwa hiyo humu ndo sehemu ya maangamizi au sio?
Hamna mtu mmoja tunapata machinjio sema sio kama shemeji lakini.
Kwa hiyo umeshaingia ingia naye sana.
Ah, mbona nchimba hivyo lakini bwana.
Sikuchimbi mwanangu, unajua nini? Kiuhalisia kitu ulichofanya umezingua pakubwa. Au wewe uone?
Huwa sawa. Sasa una hivyo unanichimba sana sasa ndugu yangu. Kweli sishasema lakini mbona nyanyapaa hivyo?
So maana. Sikunyanya pai. Simu yako ndo naita. Mtazamaji, tupo geto ambalo mshikaji huyu alikuwa anamleta shemeji yake. Hivi vitu vinasikitisha sana kwenye jamii, ila mimi nitakuwa mstari wa mbele kuvikomesha. Sasa umesikia mwanangu? Tufanye kitu kimoja. Yeye amesema yuko wapi? Unaweza kumcheki?
Sio unakuja.
Eh?
Kwa ni mtext, ngoja ni mtext.
Sawa, mimi nitakuwekea mic na kuomba usiitoe please. Tunachotaka kila kitu ambacho mtakuwa mnaongea sisi tukisikie. Ukweli wote tuujue. Manake ukiitoa hii unakuona kabisa ni mhusika moja kwa moja. Au sio? Hii hapa mic nakuwekea hapa. Asije akaiona. Hapa ataiona hapa kwa namna yoyote hapa. Hapa ataiona. Humu ndani moja.
Joto kali baba sasa.
Sikia, ngoja tuweke kwa hapa hiyo. Hapo sio nyama?
Fresh.
Sema hapo bado inaonekana. Sikia ibane kwa hapa hivi.
Sema hawezi kuwa na concentration na kuangalia.
Eh? Ah, hamna, anaweza akaiona kaka, usichukulie hivyo. Atuchekeshe hapa. Wewe iweke fresh kaka. Akiona shughuli inakuwa imeharibika. Sisi nataka tujue kila kitu. Je, wewe ndio changamoto au changamoto wewe? Hapa bado anaweza kaiona. Eh.
Sema rangi ya maiki si kama ya rangi yangu tu kwanza unajua labda ni mwenyewe tu.
Au sio? Sasa sikia.
Yeah.
Uongozi hapa tumsikilizie mpaka muda ambao atatimba. Sio namsikilizia mpaka muda atakaotimba. Nadhani tukikaa hapa nyuma pazia atatuona hapa.
Hawezi akatuona.
Hawezi akatuona hapa. Na hata akituona sisi tupo kwa ajili ya kuona ukweli. Kwa hiyo sisi tutakaa nyuma ya kamera hapa na kamera maeneo yetu ataificha kamera na yeye mwenyewe atajificha. Ila kitu kikubwa, kila kitu kitakuwa wazi mtazamaji. Au unasemaje? Amesema iko wapi?
Soon anafika. Ngoja nimtext hapa aje.
Hapo. Da. Kwa mwanangu dharau zilikuwa mchele kwa binti.
Dharau nyingi sana. Dharau nyingi, maneno maneno haya kama hivi mwenyewe umejisikilizia. Anatuma voice note kwa mshikaji, mimi simsaidii chochote. Yaani sio msaada kwake. Kwa sio kweli.
Wakati sio kitu cha kweli.
Sio kweli hata kidogo. Mimi namsaidia mambo mengi nafanya kwa ajili yake, lakini hivyo nikaamua kunimwaga kinamna hiyo.
Wewe mwanangu alivyokuwa anakuambia kwamba mimi mwanao sijui sina hisia naye, sijui ni wewe ulikuwa unajisikiaje kwa upande wako?
Ah, yani mwanzoni mimi nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu it is my brother. Unaelewa, ukishaambia vitu vinavyomhusu brother yako lazima ufeel pain kwa namna moja. Sema sasa ikafika hatua sasa nikashindwa kujua nafanyaje bro.
Wewe ulishindwa kumwambia ukweli mshikaji kwamba mpenzi wako 1 2 3.
Ah. Yani shida, yani sikia shida, unajua shida nyingine ni nini?
Wewe umezingua mwanangu.
Yani shida nyingine labda anaweza nikasema nini? Amenikuta kipindi ambapo mimi sina mahusiano. Kwa hiyo ikawa rahisi hata mimi kuona
Kwa hiyo ulikuwa mbona kama message mingi?
yes.
Anasemaje?
Anakuja yuko je.
Yuko nje? Sasa kama yupo nje sasa usikia bro njoo. Kama yupo nje sasa mbona unatuacha tuendelee? Sikia bro ingia. Kwa kameramani jificha unavyoweza. Hapa vipi unakaa? Kameramani jificha unavyoweza. Sikia mwanangu, wewe hapa akifika kuwa uhuru. Na hapa kuwa huru kabisa.
Poa.
Kameramani.
Oh, karibu.
Odi. Asante. Mambo.
Poa, karibu. Ah. Vipi?
Niambie.
Fresh kabisa. Unasemaje?
Niko poa.
Uko poa kabisa.
Yeah.
Ah, nakumisi.
Nikumisi pia.
Kweli. Okay. Sawa.
Niambie.
Ah, sijui ndio hivi bwana nimekuta hapa kwa kidogo unajua. Ah, unanielewa bwana, unanielewa bwana.
Usijali. Nakuelewa.
Ndio hivyo. Kwa hiyo nikasema kaa kidogo. Kuite. Jiachie, mbona kama vile.
Wewe nivae begi. Nakaa.
Ah, wewe vipi na wewe bwana? Wewe kama ndio umefika leo siku ya kwanza hapa.
Eh? Unaona kama umefika leo uko juu hapa sio?
Napajua.
Sasa nimeona maswali mengi. Okay. Fresh.
Power off.
Vipi?
Poa.
Mambo anasemaje?
Poa.
Kwa kumisi.
Nikumisia. Poa.
Fresh kabisa. Kwa kumisi.
Nikumisia. Yeah.
Oh.
Niambie.
Safi. Kwa kumisi.
Nikumisia. Hai! Ndio nini hiki?
Cool down, cool down, cool down.
Cool down nini?
Cool down.
Mnanirekodi?
Cool down, cool down, cool down.
Mambo.
Yaani serious kumbe mmeniita afu mnanirekodi? Oh my God, nini sasa?
Wasikia kaa hapo mwanangu, wewe sio mnyonge hivyo, unakuwa mnyonge ni tulia.
Ndio nini sasa?
Tulia ndo nini nini? Tulia. Mbona unakuwa na wasiwasi? Kwani shida yako nini? Si umekuja kwa bwana wako au shida yako nini?
Shida ni kunirekodi kwanza.
Sawa. Huyu unamjua mjui?
Namjua.
Kwa shida ni kurekodi.
Ndio. Kwa nini mnarekodi?
Zima kamera. Sawa, zima kamera cameraman.
Ndio, acheni kamera.
Cameraman, zima kamera, zima, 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 zima. Sawa, pale kamera imezimwa. Na yule itoe kabisa simu kaka. Itoe kabisa. Hapo upo comfortable.
Kidogo.
Kidogo.
Ndio.
Sawa. Huyu unamfahamu hapo?
Namfahamu.
Anaitwa nani? Au jina mfahamu?
Ni ex wangu.
Ex wako.
Ndio.
Kaka, ni ex wako?
Huyo ni mpenzi wangu.
Sio ex.
Sio ex.
Kwa hiyo dada, wewe huyu ni ex wako tangu lini?
Tuna kama miezi 3.
Miezi 3 mmeachana.
Ndio.
Kaka, ile voice note ambayo ulinisikilizisha kule uliniambia sasa ametuma juzi.
Ametuma juzi.
Sasa mbona unasema miezi 3 tena mmeachana?
Ndio tumeachana.
Alafu unajisikiaje kuwa na amani unakuja kudate na rafiki yake?
Poa tu, kwani shilingi ngapi?
Hivi kabisa dada unaongea, ungekuwa unafanya hivyo ungejisikiaje?
Bado poa. Kwani shilingi ngapi?
Unajua tuna rekodi hapa.
Si nimesema mrekodi?
Na tuna rekodi kwa sababu ya hizo jeuri unazofanya.
Oh my God. Yaani in short bado mnanirekodi afu then mnataka niongee, nitaongea nini?
Ongea kwa sababu wewe ulichofanya kwa huyu jamaa sio poa.
Kweli hamwezi kunirekodi huku naona. In fact mimi naondoka.
Ngoja kwanza.
Haiwezekani mnanirekodi.
Unaondokaje? Si tumekuja hapa kwa amani kuzungumza naye kuweka mambo sawa.
Ingekuwa kwa amani basi zima kamera.
Sawa, zima kamera.
Zima kamera kama kwa unataka iwe that way. Yaani ukitaka tuongee in good way, zima kamera.
Sawa, kamera nazima. Zima kamera cameraman. Zima kamera. Zima. Zima kamera. Zima, zima, zima cameraman, zima. Sikia dada, kaa hapo, nakuomba kaa. Kaa hapo. Umesikia? Rafiki yako alisema kabisa huyu ndo amemlazimisha. Wewe umemlazimisha.
Amenilazimisha.
Wewe si umemlazimisha kuja kwa
Serious, hajanilazimisha mimi, sijalazimisha. Yaani hapa hakuna aliyelazimishana in short. Kanifuata ananipenda basi tukaanza kudate. Kwani
kaka, wewe ulimfuata?
We.
Msituchanganye. Utajaza watu hapa. Jaza. Sikia, wewe huyu alikula, huyu amesema wewe ndio ulianza kumtongoza.
Lini mimi nimekulazimisha? Lini?
Ulinitongoza mwenyewe na tukakubaliana.
Yaani mimi nikutongoza wewe?
Ndio.
Mimi nikutongoza wewe?
Lete voice note. Lete voice note. Lete voice note.
Voice note ya nini? Yaani hapa in short ni kwamba mimi naombeni niondoke kwa sababu sioni la maana linaloendelea kwa.
Sikia, issue ipo hivi. Nisikilize kwa makini, wala sio ugomvi. Huyu alikufuata kukutongoza au wewe ndio ulimtongoza?
No bro, sijamtongoza. Mimi siwezi kumtongoza shemeji yangu hata siku moja.
Sawa, nisikilize, twende taratibu. Wewe ndio ulimtongoza.
Kila kitu ni makubaliano. Huwezi kusema kwamba mimi ndo nilimtongoza wewe ulinitongoza, tulikubaliana. Kila kitu ni makubaliano. Kwa asiye
So ni force mimi ni na wewe.
Twende taratibu, twende taratibu brother.
hivi mwanaume anafosiwa.
Lete voice note. Kama anakataa lete voice note.
Mwanaume anafosiwa. Yaani haina haja ya voice note, haina chochote. Yaani hapa naombeni
Bro, yani
Sawa, sasa sikia ipo hivi.
kinachoendelea.
Sikia ipo hivi. Kati ya huyu jamaa hapa na ndugu yake au rafiki yake, wewe unampenda yule?
Kati ya wawili. In fact kwa sasa kuchagua ni ngumu kwa sababu hebu angalia kwanza mmeniingiza bila kujua, mnaniletea vitu ambavyo yaani sielewi in fact.
Kwa maana yake hamna unampenda kati yao.
Yaani in fact naomba tu niondoke kwa sababu siwezi kuongea chochote.
Na ile voice note ambayo ulimtumia ile juzi ya kwamba unataka sijui muachane upate furaha na penzi lake na nini, ilikuwaje wakati mmeishi kwa kipindi chote cha miaka 3? Kwa nini?
Sasa kama mtu anijali nifanye nini?
Hakujali.
unaona?
Hana muda na mimi nifanye nini?
Bro, unaona? Si unaona wewe?
Eh?
Haya, mimi hapa nalaumiwa kwenye engo ipi?
Sikia brother, ni kweli ulikuwa mjali au?
Mimi nalaumiwa kwenye engo ipi?
No.
Kila kitu, mie chochote, kila kitu mimi ndo nilikuwa nafanya kwa ajili yake. Kila kitu. Huyu mwanamke yani snitch tuseme. Ni snitch kwa sababu gani?
Namjua wewe. Kwa nini
We.
Wewe ngojea, tulia.
Kwa nini?
Sasa vibao sasa hivi.
Kila mtu atapata nafasi ya kuongea, ngojea.
Wewe mwenyewe umeona voice note za mshikaji zinaonyesha kuwa mwanamke Ndio kamcheki mshikaji, si unaona? Lakini leo hii sasa hivi muda huu hapa atakugeuka tena anakuambia yeye hakufanyaje? Yeye hakumtafuta mshikaji.
Na huyu ulisema hivi huyu hakupi furaha. Nimekuuliza hapo kati yao unampenda yupi, unasema huwezi kuchagua.
Unaona? Lakini muda huu
Dada sikia.
Mna nini kwanza? Naombeni mniache niondoke. Yaani in fact sina cha kuongea kwa sasa.
Sikia, naomba nikae hapo.
Naombeni mniache niondoke.
Una cha kuongea, sikia nani?
Niacheni niondoke.
Anaitwa nani? Priska.
Niacheni niondoke.
Priska, nisikilize. Mimi nipo hapa kwa ajili yako. Umeelewa? Ehe, mimi unanifahamu?
Sikufahamu.
Sawa, niko hapa kwa ajili yako. Niko hapa kwa ajili ya kuweka mambo yote sawa, si ndio?
Tunaweka mambo gani sawa?
Umejilemba hivi, nisikilize.
Yaani tunaweka mambo gani sawa?
Umejilemba hivi, umesuka na nywele zako vizuri. Unakuja kwa huyu jamaa, si ndio? Lakini huyu jamaa kumbuka alikuwa anakuhudumia vizuri sana.
Kwa hiyo
Kitu ulichomfanyia unaona ni fair? Kama ungekuwa mtaki, si bora ungemwambia.
mbona nimemwambia?
Umemwambia umechelewa, umemwambia kwa kuchelewa, umemwambia juzi, lakini umeanza kudate na huyu miezi mitatu iliyopita.
Lakini sio umefika. Hata kama ni kwa kuchelewa, lakini ujumbe si umefika. Shida ilikuwa nini? Shida ilikuwa ni ujumbe ufike. Ujumbe umefika.
Kwa hiyo bado unazidi kusema hata mbele hapa umpendi.
Ndiyo, simtaki.
Kwa nini amekukosea nini?
Simtaki.
Brother, kuna kitu chochote ulimkosea?
bro, mimi sijaimkosea kitu chochote. Huyo ana visa vyake binafsi. Unaelewa?
Wewe bado unampenda?
Mimi kusema kweli siwezi nikaendelea sana tena na mapenzi na yeye kwa sababu kasha date tena rafiki yangu, afu kama nilivyokuelekeza vile. Siwezi kuendelea naye na mapenzi. Yeye kama vipi tuendelee na mshikaji baridi.
Haya, kwenye engo hiyo mimi nalaumiwa wapi bro?
Ah, wewe tulia. Wewe tulia, wewe pia una kosa lako, usijifanye mwema.
Lipi kosa lipi?
Uliwezaje kudate bila kumpa mwana taarifa na alikuwa anakuuliza unakataa?
Wewe sasa wewe kwa hivi unavyoona mimi nakosa lipi? Lipi ambalo naweza nikawa nakosa nalo?
Jamani, naomba niondoke kwa sababu
Wewe ndio mimi
Ngoja kwanza dada, mimi kuna kitu nataka tumalizie.
sioni cha maana.
Kuna kitu nataka tumalizie dada.
Tunamalizia nini sasa?
Sikia sasa.
Wewe unahisi hapa tutafika mwisho?
Mwisho lazima tufike.
Hatuwezi kufika mwisho. Mwishoni mwisho tutaanza kugombana hapa.
Sikia, hatuwezi kugombana, tunawekana sawa.
Kwa kama sawa ndo nini?
Kama kuna kitu chochote Baraka nani kama Baraka alikukosea, mwambie akuombe samani aishe, mrudi kwenye mapenzi yenu kama zamani, anakupenda.
Like serious.
Ya, anakupenda.
Wakupendwa wewe aanze kunipenda mimi?
Ah, sasa kwa nini miaka mitatu kwenye mahusiano?
Mpaka mimi kuondoka. Mpaka kuondoka ni kwamba yani nimeona hana muda na mimi. Sijui unaelewa?
Brother, haya ndio ni kweli au?
Bro, mimi nishakuelekeza kila kitu. Mimi nimefanya vingi sana kwa ajili yake. Vingi mno nimefanya kwa ajili yake. Ila kwa sababu kashaamua, acha, achana naye, acha.
bro, kifupi yake ni nyoka bro. Huyu ni nyoka, huyu ni nyoka.
Na wewe pia ni nyoka. Kwa sababu gani? Wewe uliwezaje kudate na shemeji yako mwanao ajui? Wewe pia ni nyoka.
Sasa nifanyeje kwa mimi ningefanya kwanza?
Wewe pia ni nyoka bana. Umesikia mwanangu? Huyu pia hana wema wowote, pia ni nyoka. Sikia, wamedate kwa kipindi cha miezi mitatu, amekuja kusema leo. Tena baada ya kuona mbele ya kamera. Maanake siku zote ulishindwa kumwambia mwanao kweli. Dada sikia, wewe umezingua pakubwa dada. Umesikia kabisa dada, unajua kabisa umemkosea huyu jamaa. Unajua hilo.
Kwa hiyo
Muombe samani, muyamalize.
alafu baada ya kumaliza,
Simrudi kwenye mahusiano yenu kama zamani.
alafu tukisharudi kwenye mahusiano inasaidia nini?
Dada, usijione mzuri sana, wewe sio Beyonce. Sijui umeelewa. Wewe unaweza ukaendelea na maisha yako na watu wakaendelea kuishi. Sijui umeelewa.
Ndio kama unaona na inaweza kuendelea na maisha yangu, unaweza ukaniacha nitoke nyumba.
Sikia, wewe msimamo wako upi juu ya huyu?
Ah, nothing else. Sina chochote ambacho naweza nikaendelea leo.
Umesikia jamaa hakutaki, hakutaki.
Kwani kuna ubaya?
Sasa hakutaki?
Ndio nitaki naondoka.
Sasa mbona hapa umejileta? Si umekuja hapa ulikuja kufanya nini?
Nilikuja kufanya na hapo, ulikuja kufanya nini?
Bro, kwanza umesikia? Kwanza
Mimi nimekuja hapa kuchukua ukweli na kupeleka kwa jamii.
kwanza unasikia?
Basi ulipokuja kuchukua ukweli ndio na mimi nilipokuja kuleta ukweli ili uone vizuri.
Basi toka, ondoka.
Ndio naondoka.
Au wewe bado una shida naye?
Kwanza kama unasikia ana maajabu kokote basi dada ni hivyo tu, anakujaga ni hivyo tu brother.
Ndio hivyo sasa naondoka.
Sawa, ondoka.
Yeah, naondoka, unafikiri na shida
Sawa, ondoka.
Kwanza mtu mwenyewe
nini?
Aibu hiyo.
kidogo hata
Hiyo
Aibu ya nini? Yaani in fact sioni aibu.
juu na ladha yoyote nenda.
haya, ondoka, hiyo aibu.
Kugombanisha ndugu, kugombanisha ndugu.
Ondoka. Sawa, umesikia mwanangu? Wewe mwambie neno lote la mwisho.
Mimi kwa kweli sina chochote cha kumwambia zaidi tu ya kumwambia ni aliyofanya yote, mimi nashukuru, sina noma.
Neno la mwisho la nini?
Kama anaendelea kuishi na mshikaji aishi naye, kwa sababu tulia bro, wewe mwenyewe ushaniumiza, unaelewa?
Aishi na nani? Mimi niendelee kuwa na huyu nyoka huyu.
Wewe mwenyewe ushakuwa jau kwangu. Mimi mwenyewe hapa nakuvumilia tu nakukazia kwa sababu mwanangu, unaelewa? Kwa sababu mimi naye tumeshafanya mengi. Na ukazia tu hapa kwa sababu sitaki tuharibu. Kuna leo na kesho mimi naye tutakutana sisi sote wanaume. Sio kwa sababu ya demu leo tuanze kuzinguana. Tulia, kaa kimya, usikilize mimi namuelekeza.
Mwelekeze mwana.
Unasikia?
Nakusikiliza, ongea.
Mimi naona alivyo madharau mwanangu.
Dada, kwani hii dharau yako inatoka wapi?
Ndio nilivyozaliwa.
Ndio ulivyozaliwa.
Uzaliwa wapi?
Ndio.
Uzaliwa wapi?
Kwani nahisi wengine
Wewe huyu jamaa hakutaki.
ndio, sasa kama ulikuwa unitaki ndio nasema kama ulikuwa unitaki na wewe ulikuwa yaani ulikuwa unanipotezea muda wangu.
Wewe muda wote umejisumbua. Kwani mbona umempotezea muda brother?
Ndio maana nikamwambia kwamba simtaki kwa sababu
Umemwambia lini?
Na mimi simekwambia sikutaki.
Shida sio umeniambia sasa hivi.
Na yeye amekwambia hakutaki.
In fact umeniambia sasa
Mbona huyu umemwambia juzi hakutaki? Basi toka, hawa ni marafiki.
Ndio natoka, lakini tayari washagombana.
Usiwagombanishe.
Kwa hiyo hata kabla mimi kuwagombanisha angekuja mwingine pia angewagombanisha hivyo hivyo. Kwa kuwa yeye mwenyewe sio rafiki mzuri. Angekuwa rafiki mzuri asingekubaliana na mimi toka mwanzo.
Wewe ndio unaamua kabisa kuharibu.
Sio kuharibu. Angekuwa rafiki mzuri asingekuwa na mimi tokea mwanzo, yaani tungekatana kishikaji. Lakini mpaka tumekubaliana tumeanza kudate ni kwamba sio rafiki mzuri, unaelewa? Kwa hiyo ndio mimi mwenyewe siwezi kuendelea kuwa naye kwa sababu ndio naondoka.
Sawa basi yeye amesema hakutaki, anataka kumaliza. Basi ondoka. Sawa, ondoka.
Asepa sasa jikatae, ulikuja geto kufanya nini?
Ndio naondoka.
Ondoka, tuna kikao chetu hapa wanaume, ondoka.
Pochi yangu niondoke.
Mpe pochi yake ondoka.
Pochi nayo pochi, Karume 3000 hizi.
Kikao gani maskini unaweza kuwa na kipochi? Unayo.
Basi sawa, nenda.
3000 wewe unayo.
Huyo mwanaume leo mwana maana, wewe ndio naye anakutolea maneno machafu, anakutolea nje.
Mamako anayo. Hiyo 3000 mamako anayo.
Anakutolea nje, nenda mambo ya mama wewe.
Na jamani guys, na
Nenda mtazamaji, tunamtoa toka nje bwana.
Ni kuombe kwa unyenyekevu mkubwa sana wewe mtazamaji, lakini mpenzi wa contents za Ivan 17, kuhakikisha umesubscribe to my YouTube channel. Yani pale chini ya channel yangu utaona kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unalibonyeza lile neno. Kama hujaenda kubonyeza, na kuomba sasa hivi kabonyeza. Nafanya hivi kwa sababu gani? Nafanya contents ambazo zina namba ya watazamaji wengi sana, lakini namba ya subscribers wangu hairidhishi kwa kweli. Hivyo kwa unyenyekevu mkubwa na kuomba hakikisha umeenda kusubscribe.